Yes, ni Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV. Mimi ni Justa Julius Moto wakutana hapa hapa ndani ya Sports Gear kila Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzipull zile gia za moto za kimichezo. Lakini leo hii kwenye kuzipull zile gia ambazo tumekuandalia, tutakuwa tukiangalia pia magazeti ambayo ya kimichezo ya hapa nyumbani, na mkononi mwangu nipo na gazeti la Sports Extra, lakini pia nipo na gazeti la Mwana Sport. Kinachoendelea sasa hivi kikubwa sana ni sajili ambazo zinaendelea kufanyika kwenye haya magiant mawili ambayo tuko nayo hapa kwenye ligi yetu hapa nyumbani nchini Tanzania, tukizungumza Simba pamoja na Yanga. Lakini kwa yale mengine mengi ya michezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani, kwa tutakuja kuyapitia hapa hapa kwenye kurasa za kwanza magazeti ya nyumbani. Lakini kwenye zile taarifa za barani Ulaya, ambapo tunageuza kwenye ukurasa za nyuma za kimichezo, utakuja kuangalia pia ikiwa ni gia yetu nambari 2. Lakini kwenye Sports Gear ya leo, na heshima na taadhima kumtambulisha Juma Shabani ambaye amekalia kiti leo hii. Juma Shabani wakala, majirani, uko fresh?
Niambie. Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe vipi?
Fresh.
Wakati Fea anamtumu Bwana Ali Kamwe baada ya kununuliwa iPhone 14, si ndio? Akadiriki Bwana Ali kumuita Mama Fea andazi.
No.
Nilikuwa sijaelewa. Kwa kazi za Snap za iPhone naziona.
Eh?
Uone matumizi ya nani ya Snap?
Sasa Snap imeingiaje jamani kwenye andazi?
Na kwenye andazi.
Ubora wa simu. We haikuinspire.
Kununua nini iPhone?
Eh.
Yeah, of course. Of course inani inspire kwa sababu unajua kuna simu ukitumia hata ukiitoa kuna class fulani watu wanaku value.
Oh, mambo ya nyoni hayo. Basi sawa.
Au sio?
Basi sawa, Ayubu Mgando lakini yupo naye amekalia kiti pamoja na Juma Shabani.
Nimekaa kwenye kiti.
Umekalia kiti.
Nimekaa kwenye kiti.
Sasa ndio umekalia kiti?
Nimekaa kwenye kiti.
Haya, sawa. Sawa, basi Ayubu Mgando tuko naye pia amekalia kiti hapa kwa ajili ya kuzipuli zile gia za kimichezo. Hao wote ni mawakala, kwa hiyo chochote kile ambacho unahitaji kinakusumbua, hakikisha unawafikishia kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, alafu wanakisolve kila kitu.
Vipi she?
Mawakala.
Aya, basi moja kwa moja bwana, bila kukupotezea wakati, twende tukaipol gia yetu nambari 1.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, tunaipol gia nambari 1 tukianza kuzungumza taarifa za kimichezo hapa nyumbani ambazo zimepewa nguvu kabisa. Tumepewa nguvu na Playmaster, tumepewa nguvu na PMBet ambao tuko nao sambamba kabisa, tunatembea bega kwa bega. Umeshakiona ile kimimi jamaa yule amekaa hivi, amefanya vidole hivi. Ushaijua?
Yeah.
Sasa yani unavyoiona PMBet na PMTV
Hivi.
Washikaji.
viko hivi. Yani viko hivi.
Washikaji. Washikaji.
Utakapoiona Playmaster ujue PMBet iko, PMTV iko pembeni. Ukiona PMTV ujue Playmaster ipo pembeni.
Washikaji yani wadau.
Yeah. Basi promotion ambazo zinaendelea sasa hivi hasa kwa sisi wenye mambo yetu ya kimichezo, promotion yetu ni moja tu, Royal Sports, ambapo bado tunaendelea kuzitoa bodaboda kila wiki, lakini simu zinaendelea kutolewa pia kila wiki kwa ujumla wake zikiwa ni 4. Lakini ile promotion kubwa kabisa inafikia mwisho. Mwanzo tulikuwa tunasema promotion inaisha mwezi wa 6, lakini imeongezewa muda kidogo mpaka mwezi wa 8 ndio ambapo inaelekea kutamatika.
Yeah.
Kwa hiyo mwezi wa 8 ndio ile IST inaenda kutolewa. Hii inamaanisha nini sasa? Hii inamaanisha pia hii IST ni ya kwako wewe ambaye mpaka sasa hivi bado unajitafuta na kwa namna gani unaendelea kuzikusanya alama zako. Kuendelea kujikusanyia points nyingi zaidi ili IST ije kwako mwezi wa 8 pale ambapo tunakuja kuitoa ile IST yetu, basi wewe ndio uwe ambaye unaaga kutembea kwa miguu. Sawa, tuanze kuangalia taarifa za kimichezo ambazo zimetokea kwa hapa nyumbani, lakini tuanzie Msimbazi. Jana tulizungumza pia Msimbazi kwa sajili ambazo wamezifanya so far weekend ambapo zimetamatika kwa wachezaji wa kigeni watatu waliofanikiwa kuingiza, tukawazungumza kinagaubaga hapa. Lakini jana ilikuwa ni siku nyingine kwa kikosi cha Simba kwa wachezaji wa hapa nyumbani. Tulimshuhudia wameongeza mkataba kwa Kapombe, Shomari Kapombe ameongezewa miaka 2, lakini the same kwa Shabalala pia kwa upande wake na yeye. Lakini Hao ni wenye timu.
Wenye timu hao.
Wahenga.
Nakumbuka siku Sabasaba tulikuwa na Mzaramo.
Yeah.
Tulikuwa Bwana Mzaramo akawa anasema yani bwana, kama ni mchezaji yoyote unataka kuja Simba usurvive, fanya yote usiguse nafasi ya Shabalala utaumia. Yaani ukigusa nafasi ya Shabalala utaumia.
Alikuja Asante Kwasi pale.
Shomari kidogo ana upasta pasta. Anaweza akaja mchezaji akakaa na hata asicheze ila akawepo kwenye yani akawa kama mbadala. Ila nadhani kitu alichokinoti viongozi kwamba tukiendelea kusajili eneo la namba 3 na huyu bwana yupo, ni matumizi mabaya ya fedha
kabisa.
Sasa ikatokea viongozi wakiwa na hiyo mentality, ikatokea yule bwana Mohamed Hussein Zimbwe Junior akaumia msimu mzima.
Kaumia.
Huwezi ukafanya mark shifts, umchukue sijui Kapombe aje kucheza huku sijui nini, itakucost.
Itaangalika.
Lakini pia tuongeeni uhalisia. Shabalala jamani ni mchezaji mmoja wa wachezaji ambao majeruhi ni kama yani yeye na majeruhi walipeana mkono wa kwaheri, wakaambiana bwana.
Si ndo maana akahakikishia viongozi, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla ya msimu, yani kabla ya mwezi mmoja kutamatika kwa msimu, stori zilikuwa nyingi kuhusiana na Yahya Mbegu, si ndio? Na watu wengi wakawa wanajua kwamba Simba anaenda zaidi kwenda kutanua kikosi kwa kuweza kumsajili Yahya Mbegu, lakini mwisho wa siku Yahya Mbegu mwenyewe amepima upepo, ameona kwamba anaweza akaenda Simba akapata platform nzuri, lakini asicheze kwa muda mrefu. Akaamua kwenda wapi? Kwenda Singida. Kitu ambacho Singida nacho mwanzo walikuwa tayari wapo kwenye mazungumzo na David Bryson. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kumuona Mbegu amekataa kule, akakimbilia, ikabidi kwanza wamchukue nani? Wamchukue Yahya Mbegu, kwa sababu pia inaonekana kwamba inasemekana kwamba kwenye hizi mechi za hisani hizi ambazo walikuwa wanacheza wachezaji kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, David Bryson ameenda kwenda kuumia, kitu ambacho nadhani kimeenda zaidi kwenda kumgharimu. Kwa sasa hivi anatafuta changamoto tena sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiangalia, of course Simba wanapaswa kuweza kuleta mbadala wa Mohamed Hussein, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa sababu hauwezi ukawa na mchezaji mmoja huyo huyo ashiriki ngao ya jamii, ashiriki kombe la FA, ashiriki ligi, lakini pia ashiriki klabu bingwa. Haiwezekani kwa wakati mmoja akakupa kitu ambacho kitakachokuwa bora zaidi.
Sawa, lakini kutoka kikosi cha Simba kwa hiyo Shomari Kapombe ameongezewa changamoto nyingine. David Kameta Duchu ameongezwa kwenye kikosi cha Simba. Ni nini ambacho haswa Simba wamekiona kutoka kwa Duchu ambacho alishindwa kuwapa kwa takriban misimu mitatu iliyopita, sasa hivi ambacho wameona anaweza kukiongeza kwenye kikosi mpaka wakathubutu, maana huu tunauita uthubutu wa kumkabidhi mkataba wa miaka 3.
Kwangu mimi binafsi, yani sitaki kuwa mnafiki, kuna baadhi ya sajili ambazo Simba anazifanya ni sajili ambazo huwa zinatengeneza watu kuongea. Mfano sajili za last season, sajili nyingi zilikuwa za kukurupuka na hatimaye tukaona zile sajili zikawa backfire, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye alikuwa naye pale misimu mitatu iliyopita, alishindwa kucompete na bwana Shomari Kapombe. Na kipindi hicho nakumbuka David Kameta Duchu alitoka Lipuli, sehemu ambayo Suleiman Matola alikuwa akifundisha. Alikuwa ni mmoja kati ya mafullback wazuri sana akiwa Lipuli. Akaja Simba akashindwa kuvaa ile pressure ya Simba, akaondoka, amerudi tena. Je, kuna kitu gani ambacho kimeimprove kwake in terms of a mentality, lakini pia ubora wake wa kwenda kumchallenge Shomari Kapombe? Of course angeenda angekuwa peke yake, labda ile uaminifu ambao ungekuwa umejengwa kutoka kwa mwalimu kwake kungeweza kumfanya yeye akawa hana pressure yoyote kwamba okay, nitakosea leo, nitakosea kesho, mwalimu yuko nyuma yangu, nitacheza, nitakuja ile pressure nitaizoea, nitacheza. Lakini anaenda sehemu ambayo Kapombe yupo, kaongeza mkataba wa miaka 2, one of the best Tanzania. Kwa huyu Duchu anaenda kuwa mbadala wa Kapombe endapo Kapombe hatocheza, ama anaenda kumchallenge Kapombe, kwa sababu kama unataka kumchallenge Kapombe ilitakiwa waende kumleta fullback mwingine mwenye sifa kama Kapombe ama amemzidi Kapombe, ili waweze kumvuta Kapombe afike kwenye ile level yule jamaa. Ile competition ndio ingeifanya Simba sasa iwe na matokeo chanya, kwa sababu mchezaji atacheza akiwa na hofu kwamba nikicheza tu chini ya kiwango, kuna mtu akichukua namba mimi kurudi tena kwenye timu itakuwa mtihani.
Itakuwa mtihani.
Kwa hiyo the way anavyocheza ingeweza ku transform Simba, kwa sababu Kapombe angecheza with consistency, Lakini huyo jamaa ambaye angekuja mwenye ubora kama Kapombe ama mzidi Kapombe naye angecheza with consistency. Kwa hiyo ushindani ungefanya Simba iweze kupata matokeo chanya. The same applies kwa upande wa kushoto kwa Simba ambapo kuna Mohamed Hussein, angetafutwa tena left back mwingine mwenye ubora kama Shabalala ama amemzidi Shabalala ubora. Kwamba mimi sitaki amini hao mambo yanayozungumzwa nje ya uwanja, sijui Shabalala hivi amejijengea kutokana na 1 2 3, lakini ubora ucheze. Sababu alikuwepo Gabriel ameshindwa kabisa kupambana na Mohamed Hussein. Kwa ifikie stage hawa wachezaji wasizimiliki hizi namba. Waletwe watu ambao watawapa changamoto. Kwa Duchu Simba wamejipiga risasi mguuni kwa sababu unamletaje mchezaji ambaye alikuwepo hapo na akashindwa kuishi kwenye iko kikosi? Kitu gani ambacho kimebadilika ndani ya hii miaka mitatu? Huu usajili wa Simba wanaofanya. Yes, umemleta Aubin Kramo, sawa. Umemleta sijui Willy Onana, sawa. Umemleta Chemalon, sawa. Tulikuwa tunataka level hiyo ya wachezaji waje upande wa kushoto na kulia ili kuweze kuleta ubora kwenye kikosi cha Simba. Yanga amefanikiwa. Kushoto na nani? Wana Lomalisa. Kulikuwa na David Bryson of which ameshindwa kupambana na Lomalisa, huyo ambaye Yanga kidogo ametangaza kuondoka naye, kwa kuachana naye. Twende upande wa kulia, kulikuwa na Juma Shabani. Kuna nani?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ana attribute tofauti na nani? Na Juma Shabani. Huyu ni mkabaji zaidi, yule ni mshambuliaji zaidi. Kwa hiyo kuna mechi ambazo utamhitaji mkabaji sana atacheza, kuna mechi ambazo utamhitaji mshambuliaji zaidi atacheza. Twende kwenye center back, kuna Baka, kuna Mwamnyeto, kuna huyu Dickson Job yuko pale. Kwa ukiangalia na yule beki la Chani Dumbia yuko pale.
Dumbia.
Kwa kuna partnership kama nne ambazo ziko kwenye kikosi cha Yanga kwenye sehemu kwenye hiyo sehemu ya kati.
Kwenye sehemu mbili. Mbili. Yeah.
Hebu imagine ule ubora. Nenda kwenye midfield, nenda kwenye ule wa kushambulia. Tuje kwenye kikosi cha Simba, twende kwenye backline yao. Leo hii aumie Henonga Baka kwa muda mrefu, timu itashake. Leo hii aumie Mohamed Hussein Zimbwe Junior muda mrefu, timu inashake. Leo hii aumie Shomari Kapombe muda mrefu, timu inashake. Viongozi wa Simba waache kufanya sajili za kishikaji, wafanye sajili ambazo transform team.
Okay. Na vipi kwako wewe usajili kwenye kikosi cha Simba unaweza kuuonaje kwako wewe Duchu?
Kuna kitu kimoja ambacho Ayubu ameshindwa tu kukiweka wazi, kwa sababu unaambiwa kwamba ili uwe na kikosi kipana, si ndio? Kwa sababu ili usajili wachezaji wa kimataifa ni wachezaji 12. Ina maana mmoja anakuwa ni mchezaji wa ziada. Kwenye ile first 11 ya wachezaji 11, ina maana tunahitaji hawa 11 wa kigeni moja kwa moja ingie kwenye kikosi cha kwanza, lakini ili uwe na kikosi kipana itahitaji pia uwe na quality nzuri ya wachezaji wazawa, kitu ambacho kwa upande wa Simba wameshindwa zaidi kuweza kufanikiwa. Ukimtoa Mohamed Hussein, Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, ina maana hao wote wanaosalia wengine kwenye hizi nafasi za kwenda juu, wote hao ni wachezaji wa kigeni.
Pombe Mzamiru,
Kwa hiyo ukiangalia kwamba Simba yani Kibu Dennis peke yake.
Kibu Dennis peke yake unajua anapambana.
Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa kwenye wachezaji 11 Simba wana wachezaji wanne mpaka watano ambao wenye uhakika wa kwanza katika upande wa kikosi cha kwanza. Na hatujajua kwa upande wa msimu ujao golikipa ambaye ameweza kumsajili anaweza akampa challenge ya aina gani Aishi Manula, lakini kama anaweza akamudu vizuri milingoti miwili, kuna possibility Simba tukaiona ikiwa inaingiza wachezaji wanne katika upande wa kikosi cha kwanza, kitu ambacho hauwezi ukakutana nacho katika upande wa kikosi cha Yanga, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kumchallenge mwenzake na akapata nafasi zaidi. Mfano Yanga amemsajili Nixon Kibabage, mchezaji ambaye hana tofauti kubwa sana na Joyce Lomalisa. Kama utamhitaji kwenye kukaba zaidi anaweza kafit, lakini kama mtahitaji kwenye kushambulia zaidi ni mzuri pia, lakini pia ana uwezo mzuri wa kufanyaje, wa kufunga zaidi. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwa upande wa kila idara wana baadhi ya wachezaji ambao ni mbadala ambao ana uwezo wa kumchallenge mwenzake. Kwa hiyo unaweza ukawa na kikosi cha kwanza lakini ukakosa wachezaji ambao watakuwa tokea benchi kwa ajili ya kwenda kuamua zaidi matokeo. Kitu ambacho Yanga kilichokuwa kinawanufaisha kwamba walikuwa na ubora kwenye first 11, lakini endapo ile first 11 ya kwanza inashindwa kupata matokeo, walikuwa na uwezo wa kunyanyua wachezaji wao watano kutokea kwenye benchi na wakaenda zaidi kwenda kubadili matokeo, kitu ambacho kwa upande wa Simba sikioni kikiweza kuweza kuendelea.
Okay.
Wanajaribu zaidi kusajili first 11 lakini wanashindwa kutafuta wachezaji ambao watakao kuwa mbadala katika baadhi ya maeneo.
Sawa. Sawa, hebu pia na wewe tuandikie maoni hapo chini utuambie unaonaje kwa usajili huu wa Duchu, ulikuwa unahitajika ndani ya kikosi cha Simba au nadhani kuna mahali ambapo Simba bado wanaendelea kushuka chini badala ya kupanda juu kwenye usajili wao ambao wanaendelea kufanya kwenye maboresho ya kikosi hasa tunapoelekea kwa msimu unaofuata. Kwa wakati huu basi tuangalie pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti ya kwanza, kurasa za kwanza Sport Extra limeandika baada ya Malone vyuma vitatu vimebaki Simba. Bosi ya tamba wapinzani hawataamini macho yao. Hawataamini macho yao. Huyo ni bosi ndo amesema.
Yaani unajua mimi Simba so far kwa hiki wanachokifanya, Yanga umeona wako kimya. Kwa sababu gani? Kikosi chao tayari walishakitengeneza miaka mitatu iliyopita.
Yeah.
Wana kikosi bora. Kwa wanachokifanya wanaongeza tu, fulani ameondoka, fulani ameondoka, fulani ameondoka. Wanajazilizia kikosi chao. Simba yani wapo kwenye phase ya kujenga timu. Yaani Simba wasitaki kudanganya. Project yao tayari ilishaishaga. Ile akina Louis Miquissone, sijui kina Chama, sijui kina Kagere, kina John Bocco, wale ile imeshaisha. Kwa sasa hivi Simba anatakiwa wajenge project mpya. Kwa hiyo kwenye hii project mpya wanayoijenga waache hizi janja janja kwamba fulani sijui atakayekuja sijui fulani atafanya nini, fulani atafanya nini.
Okay.
No. Wasajili wachezaji ambao kweli wataenda kuisaidia timu na sio tena huo ujanja wa kocha, kwa sababu Simba so far wameenda mpaka robo finali, ilikuwa ni ujanja wa Robertinho.
Yeah.
Jinsi gani kimbinu walivyokuwa wanaweza kuwabana wapinzani wakapita pita mpaka hiyo robo finali, lakini kama wanataka kweli kufika nusu finali wasajili wachezaji walio bora.
Okay, lakini Banda azua jambo Simba, ni jambo gani hili? Basi jipatie gazeti la Sport Extra. Lakini mrithi wa Juma Shabani atua Yanga. Mrithi wa Juma Shabani atua Yanga. Ni Juma Shabani lakini sio wakala.
Sio ndugu yangu hapo.
Sio ndugu yetu hapo. Lakini Azam FC ipo kimalengo zaidi. Wakati huo huo rasmi sasa wanne wafunga usajili Yanga. Hawa wamefunga.
Wanne. Kwa sababu kuna watu wameondoka, kina Bidan Morrison, kina Tuisila, kwa kuna replacement inahitajika.
Yeah. Kama alichokizungumza Ayubu kwamba Yanga wapo kwenye maboresho tu, hawapo kwenye ujenzi wa timu. Kwa hiyo na hata ukiangalia na ndiona pia ripoti kwamba Yanga watasajili wachezaji watano tu, wawili wazawa, watatu wa kimataifa.
Hawahitaji mambo mengi. Okay. Sawa, basi tuangalie gazeti la Mwanaspoti ambapo lenyewe kurasa wa kwanza limeandika Gamondi anasema bodi litapigwa sana. Hersi asema vyuma vinakuja.
Boli
Litapigwa sana. Huyo ni Gamondi, kocha mkuu.
si Argentina yule. Kwa boli litakuwa kubwa.
Na kitu ambacho watu wengi wanapaswa pia kuweza kukifahamu, kwenye fainali ya mwaka 2010 kipindi Argentina kocha akiwa
Angel Gamondi.
Diego Armando Maradona.
marehemu Diego Armando Maradona, Gamondi alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi katika upande wa timu ya taifa ya Argentina.
Okay.
Kuna picha ambayo wakati anatambulishwa Gamondi ilikuwa ina trendi, Gamondi akiwa na marehemu Diego Armando Maradona, na hata alipotoa airport wa baadhi ya waandishi walimuuliza kwamba kuna picha tulikuwa tunaiona upo na Maradona, alikuwa ni rafiki yako?
Maradona.
Akaambia hapana, hakuwa ni rafiki, bali alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo ukiangalia, hakuongea maneno mengi, alizungumza vitu viwili tu. Yeye ni muumini wa kucheza mpira mzuri, ni muumini pia wa kucheza soka ambao la kushambulia na magoli mengi, lakini yupo kwa ajili ya kwenda kuwafurahisha mashabiki.
Shabiki wake.
Japo alisema itahitaji muda zaidi ili kufikia yale malengo ambayo yeye mwenyewe anayo, kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye flow.
Na huyu Gamondi 2010 kwenye sehemu ya benchi la ufundi ya Argentina, huyu alikuwa ni mtu wa kusoma wapinzani.
Yeah.
Okay.
Yaani ni analyst kwamba tunaenda kukutana na Uholanzi, nguvu yao iko wapi, mapungufu yao yako wapi, anaandika ripoti, anampa Armando Diego Maradona.
Kwa ina maana mahusiano yalikuwa ni ya karibu zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, lakini mmemsikia lakini Hii taarifa imeandikwa. Mmemsikia lakini Malone awapa kiburi Simba, timu yaifuata Hull City Ulaya.
Nani huyo? Wameifuata
Hull City
ile ya England.
Ulaya.
Ile ya England.
Ulaya.
Wanaenda kukipiga na Hull City. Hull City hao ambao wameshuka misimu mitano iliyopita ligi kuu England.
Wako championship.
Hawa Hull City hawa.
Hao ndo wanaenda kukipiga na hawa wanaenda kukipiga na wakina Malone.
Kwa Malikia.
Sawa, lakini United mpya ngoja tuone, imewekwa hapo, lakini pia Timber aleta utamu Arsenal ni taarifa nyingine iliyoandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Nadhani kwa taarifa hizi umetamatishia kwenye kurasa za kwanza, na kwa wakati huu huu basi bila kupotezea wakati nitazame kwa kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za nyuma, na hii ikiwa ni gia yetu nambari 2.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Tunaipulga namba 2 tukiangalia kurasa za nyuma za michezo, nini ambacho kimeandikwa leo hii, lakini tukitazamia pia taarifa ambayo ameizungumza Leonardo. Leonardo ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa ufundi wa PSG. Yeye amezungumza na kusema kwamba umefika wakati sasa PSG wanatakiwa wamuuze Mbappe. PSG aliikuta Mbappe na ataiacha kama ilivyo. Kama ilivyo.
Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu.
Yeah.
Timu ilikuwepo,
Aende huko anapotaka kwenda.
Hiyo kauli hata mimi naiunga mkono kwa sababu haiwezekani mchezaji mmoja aharibu utaratibu wa timu nzima. Hebu imagine wamempa mkataba ambao kuna kipengele cha Mbappe kufanya maamuzi. Nani aondoke, nani abaki kwenye timu. Kocha gani aje, kocha gani asije kwenye timu. Haiwezekani. Huwezi ukampa.
Wamemfanya Mungu mtu.
Yaani kwa Waingereza wanasema players power. Yaani wachezaji unawapa nguvu. Na timu nyingi zimeharibika mara baada ya viongozi kuwapa nguvu wachezaji. Sir Alex Ferguson alifanikiwa kukaa Manchester kwa miaka 27 kwa mafanikio kwa sababu hakuwapa wachezaji nguvu. Mchezaji ukishaanza kumpanda kichwani, ondoka. So yule nini, ondoka. Kamuuza Roy Keane, captain wake. Imagine. Kamuuza Ruud van Nistelrooy, mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa duniani kwa kipindi kile.
Kamfukuza David Beckham.
David Beckham.
Yule hajamuuza yule.
You see?
Yeye kamfukuza.
Manchester United hii kipindi cha Jose Mourinho ilikuwa inaonekana inayumba kwa sababu wachezaji walipewa power na Ed Woodward. Leo hii Jose Mourinho akiwa anabishana na Paul Pogba kuhusiana na kiwango chake, bodi ina side kwa Paul Pogba na akaona bora kocha aondoke mchezaji abaki. Kuna namna ambayo mchezaji ukimpa sana nguvu, especially kwenye kipindi hiki wachezaji wanakuwa wana nguvu sana kuliko mameneja. Hiki ni kitu ambacho si sahihi. Mbappe kama mchezaji, kama walivyo wachezaji wengine, ilibidi aiheshimu taasisi, afate kile ambacho taasisi wanataka yeye afate. Mchezaji unampa nguvu kiasi kwamba yeye anakuambia kwamba okay, Madrid wananihitaji, sitaki kuondoka sasa hivi kwenda Madrid. Nataka nimalize mkataba wangu niondoke nikiwa huru. Kwa nini? Kwa sababu akiondoka sasa hivi ile pesa inaenda kwenye timu. Akiondoka akiwa huru, ile pesa Madrid atakayoitoa inakuwa ni ya kwake. Kwa hiyo anataka kuitumia klabu kama ngazi. Hicho ni kitu ambacho Leonardo anaona si sahihi. Na Mbappe akiendelea kubaki ataendelea kuwa kirusi ambacho kitaiharibu kabisa PSG.
Okay.
Kanikumbusha kitu kimoja, kitu ambacho hata Yanga nao sakata la Fei walikuwa wanapambana hivi hivi, kwa sababu Mbappe kabakiza mwaka mmoja, si ndio? Ina maana kwamba kama rais wa klabu ya PSG ataruhusu Mbappe acheze katika msimu huu, ina maana moja kwa moja kwamba Mbappe hawatomuuza msimu ujao. Ina maana ataondoka akiwa kama mchezaji ambaye atakiwa kuwa free. Na Mbappe unajua amempa majukumu makubwa sana kipindi ambacho yupo pia Lionel Messi, yupo Neymar Junior, na ni aina ya wachezaji ambao ni wadogo kiumri, lakini pia alipewa majukumu makubwa sana kuwa katika sehemu ya bodi kwamba ana uwezo wa kutoa maamuzi aina yoyote, kitu ambacho atakiona hakiko sawa na uwezo wa kwenda kwenye bodi, akaenda akakaa na watu wa bodi wakashauriana na maamuzi akafanyaje, yakatoka zaidi. Lakini Mbappe mwenyewe anachokizungumza ni kwamba, na hata ukimsikiza wakala wake, msimamo ni ule ule kwamba hatosaini mkataba mpya, kitu ambacho juzi nimeona kauli ya rais wa klabu ya PSG akisema kwamba hawako tayari kumwachia Mbappe akiondoka akiwa bure, lakini pia wanatamani kumuona Mbappe akiendelea kubaki katika upande wa klabu ya PSG. Kwa hiyo ukiangalia hizi kauli mbili inakupa jibu moja kwa moja kwamba wako tayari kusikiliza ofa aina yoyote ambayo itakayoenda mezani pale.
Okay, kama PSG wako tayari kusikiliza ofa yote itakayoenda mezani, basi tusubiri pia tuone nini ambacho kitapelekwa kwenye meza ya PSG kwa mchezaji Kylian Mbappe. Lakini Sport Extra ukurasa wake wa nyuma limeandika Arsenal yatikisa kwa kikosi ghali. Arsenal yatikisa kwa kikosi Ghali. Huko Bayern yarudi tena kwa Harry Kane, Bayern yarudi tena kwa Harry Kane. Hakuna.
Ofa ya pili Spurs wanaitoa nje dhidi ya Harry Kane. Imepelekwa ofa ya kwanza, ofa ya pili imepelekwa juzi na Spurs wameshindwa kuweza kuipokea.
Yes, Spurs wanataka nini?
Na kama unakumbuka pia hata msimu uliopita Manchester City walipeleka ofa ya paundi milioni 100, Spurs pia wakaikataa. Nadhani lengo lao ni kuhakikisha kwamba anamfanya Kane kuwa ni miongoni mwa icon wa klabu ya Spurs.
Okay.
Haijalishi kwamba atapata mataji au hatopata mataji, lakini wanachojali wao ni kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anakuwa ni legend wa kikosi cha Spurs.
Mi kwangu binafsi ni upuuzi, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji anacheza sio tu fedha. Mchezaji anacheza tena wa kiwango kikubwa kama Harry Kane, anatakiwa anapostaafu kuna kitu ambacho anaonyesha kwa wajukuu zake, kwa watoto zake kwamba okay, baba yenu nilikuwa striker wa timu ya taifa ya England, nilikuwa striker namba 1 kwa muda mrefu barani Ulaya, nimefanya makubwa kwenye ligi ya England, nimechukua kiatu cha ufungaji bora pale EPL mara 3. Kwa hivi vitu vyote lazima kuna kitu uwaonyeshe, medali. Mwisho wa siku watu, okay, baba ulikuwa mshambuliaji bora, umefunga magoli yote hayo, vipi kuhusiana na medali? Huona medali. Kwa hiyo ifikie stages Daniel Levy amwache mchezaji aende sehemu ambayo ata maisha. Sasa hivi ana miaka 29 30. Kwa ndani ya hii miaka 4 iliyosalia kwenye uchezaji wake, basi hata akatwae chochote cha kuja kuweza kuongelea baadaye. Kwa Harry Kane naamini akienda Bayern Munich ana uwezo wa kuchukua DFB Pokal, ana uwezo wa kuchukua ligi kuu pale nchini Ujerumani, ana uwezo wa kuchukua Champions League. Kwa the way alivyo, mimi ninaamini Harry Kane anaweza kuvaa medali.
Okay. Sawa basi, gazeti la Mwanaspoti natamatisha nalo ambayo limeandika tajiri kapigwa stop. Tajiri kapigwa stop. Ambapo kununua 12 tarehe 7 Mei 2022 Chelsea ilikuwa chini ya wamiliki wapya wakiongozwa na bilionea Todd Boehly. Lakini paundi bilioni 4.25 ni matajiri wa Chelsea. Boehly na mmiliki mwenza Behdad Eghbali walitoa kuinunua Chelsea yenye masikini yake Stamford, yenye maskani yake, wamekosea, wameandika yenye maskini, yenye maskani yake Stamford Bridge. Hii ndio thamani ambayo walitoa kuinunua klabu ya Chelsea. Lakini mpaka sasa hivi wanachosema Pochettino anasema pengine huko kwenye nchi nyingine ni tofauti. Utofauti uko wapi? Sijui.
Pochettino anaamini yupo kwenye timu bora na ana kikosi bora. Nimeona hata akizungumza, aliulizwa kuhusiana na kumrejesha tena Raheem Sterling, akasema kwamba Raheem ni miongoni mwa wachezaji bora na anaamini katika nyakati zake anaweza kuwa bora. Sina shaka kwa hilo, amefanya kwa wachezaji wengi. Harry Kane ambaye anayezungumzwa sasa hivi nadhani ametokea kwenye mikono yake. Wachezaji kama kina Heung-min Son wamekuwa katika upande wa mikono yake. Alifanya improvement pia kwa upande wa Dele Alli. Dele Alli kwa mara ya kwanza alikuwa anacheza kama namba 6, kamtoa namba 6 akampandisha namba 8, akaja akampeleka namba 10, akawa ni miongoni mwa wachezaji bora sana katika upande wa ligi ya Uingereza.
Okay.
Lakini kitu kimoja ambacho amekuwa akisisitiza katika upande wa kikosi cha Chelsea ni kwamba lazima afanye jitihada kubwa kuhakikisha kwamba Chelsea inarudi pale ilipo katika upande wa misimu iliyopita.
Chelsea ambapo ilipokuwa. Okay. Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram ukiandika I'm just Julius Ayubu Mgando, Juma Shabani.
Mganda_JR.
Juma_Shaban 95.
Basi sawa, sisi tunamaliza kukumbusha kuendelea kujisajili Playmaster. Website ni www.pmbet.co.tz, lakini kama huko ni mbali sana, basi tunakuwekea kwenye description hapo chini ambapo ukigusa moja kwa moja na kupeleka sehemu ambayo wewe inaweza kukufanya ukajiunga na PMBet. Kwa sasa hivi tunamaliza kwa kukumbusha pia kasino kule kwenye michezo ya kasino unaweza kuondoka pia na gari Toyota IST, unaweza kuondoka na Nissan Dualis ama unaweza kuondoka na simu janja. Unachotakiwa kufanya wewe ni kucheza tu kadri uwezavyo kwenye michezo ya kasino. Kwenye kila spin moja ukinunua tiketi shilingi 500 na kufanya uingie kwenye draw. Ina maana utakapocheza mara nyingi zaidi itakuwa rahisi sisi kukunotice wewe ambaye umecheza mara nyingi zaidi. Usisahau kila siku saa 4 asubuhi mshindi anapatikana. Kila siku saa 4 asubuhi kuna mtu anaweza kuondoka na gari au kuondoka na simu janja mkononi. Nasubiri nini sasa? Mambo mazuri kutoka kwa Playmaster, na sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear. Tunakutana tena kesho.